Says, who to be worshipped.
Inasema ni nani wa kuabudiwa?
Tumwabudu nani? Sivyo?
Unataka kuamini kwamba wewe na mimi
None of us could have been here.
hakuna hata mmoja angekuwa hapa, lakini kwa sababu Mungu alitupenda,
But because God loved us, He gave unto us His only Son,
alitupea mwana wake wa pekee
in that we believe in Him.
ili tumwamini.
And you know, the main thing is just believing.
Unajua kitu kubwa hapa ni kuamini.
You know, when you are told you believe,
Wakati unaambiwa unaamini,
you believe wholeheartedly.
unaamini kwa moyo wako wote.
Wholeheartedly meaning you give everything to God.
Kwa moyo wako wote inamaanisha unapeana yote kwa Mungu.
So that's why I want to say today we are talking about who to be worshipped.
Na hiyo ndio sababu leo nataka kuongea ni nani wa kuabudiwa.
It is the same God who loved us from the beginning.
Ni Mungu tu yule ambaye alitupenda kuanzia mwanzo.
That's why He gave us His Son
Na hiyo ndio sababu alitupea mwana wake na tukaenda kando.
when we had fallen astray. We want to believe
Na nataka kuamini ya kwamba kama kwa nafasi kwa jinsi yoyote,
if by any chance we couldn't have done a mistake or gone astray to His word,
kama hatungefanya makosa ama kuenda njia kando na mapenzi ya Mungu, hangemleta mwana wake wa kutuokoa sisi.
He couldn't have brought His Son to this world.
Hiyo upendo ni kubwa aje?
So that's why we are getting it this way.
Na hiyo ndio sababu tunapata hivi.
We get it in the context of the verse, the context here, the context of Mount Carmel.
Wacha tuangalie katika mlima Karmeli.
We got the book of the First Kings chapter 17.
Tunaenda katika Wafalme wa Kwanza mlango.
He led the Israelites for 22 years,
Aliongoza wana wa Israeli miaka 2,
and he was the most ruthless of all the kings.
na ndiye alikuwa mfalme mbaya kati ya wafalme wote.
And we are told he went as far as introducing the Baalism.
Tunaambiwa alienda hadi akaanza kutambulisha miungu ya Baali.
Miungu ya Baali, that is that.
Yeah.
So we are told he went as far as building altars to this Baal
Tunaambiwa alienda hadi akaanza kujengea madhabahu hii miungu
through his wife Jezebel.
kupitia mke wake Yezebeli.
Let's look at that First Kings chapter 17. Elijah was angry because Ahab had promised to kill him.
Na kwa sababu Ahabu alikuwa ameahidi kumuua.
Ahab said Elijah is a troublemaker.
Ahabu alisema yeye
Elijah is a troublemaker.
Elijah anasababisha mikosi ama tabu.
And the drought is caused by Elijah.
Na hii kiangazi inasababishwa na Elijah.
So because Elijah had prophesied the drought is going to happen,
Na kwa sababu Elijah alikuwa ametabiri kwamba kunaenda kuwa na kiangazi, alikuwa anaogopea ya usalama wake.
he feared for his security. That's why he had to flee away.
Hiyo ndio sababu ilibidi atoroke.
And he had to hide himself for the next 3 years.
Na ilibidi ajifiche kwa miaka 3.
And we are told he hid himself.
Na tunaambiwa alijificha.
I think we are told he hid himself near the brook.
Inasema kwamba alijificha kando ya chemichemi.
Brook, I think it's Chemichemi, sivyo?
Kema.
Very funny word.
Alimsababishia, alimpa chakula kupitia kunguru.
You can imagine how great God is.
Unaweza kutafakari jinsi gani Mungu alivyo mkuu.
Elijah hid himself under that brook.
Elijah alijificha katika kwa chemichemi, na wakati ilikauka,
And when it dried up, Elijah, before he could worry,
kabla hajaanza kuwa na mshangao,
because he knew very well that kunguru will not bring water.
kwa sababu alijua kunguru hawezi leta maji.
So before he could worry the next move,
Kwa sababu kabla hajaanza kufikiria atachukua hatua gani inayofuata,
God came to him again and gave him a direction.
Mungu alimkujia tena mara nyingine na akampea mwelekeo.
We get in that context, the same verse,
Tunapata nukuu hiyo katika maandiko.
that's chapter 17,
Hiyo ni
mstari wa 17.
mstari wa 17 mlango wa 8. Anaishi kupitia kwa mwanamke huyu.
We are told this woman was poor.
Na ambaye mwanamke huyu alikuwa maskini.
And if you go through that verse down there, we are told this woman
Na unapoendelea kusoma andiko hilo, tunaambiwa huyo mama alikuwa na mafuta kidogo kwa nyumba na unga kidogo.
I think just a simple thing
Ilikuwa tu apike chakula kidogo na wafe,
because the drought has took the place.
kwa sababu kiangazi kimechukua usukani na hakuna kitu kizuri kilikuwa kimebaki kwa hao watu.
And nothing good was left for these people. But the God we are serving, God of Elijah,
Lakini Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu wa Elijah,
he used Elijah to go to this woman's house.
alituma Elijah kwenda kwa huyu mama.
Elijah commanded the woman,
Elijah akamwambia huyu mama,
just get me what to eat.
nitafutie kitu cha kukula.
And something funny about the woman is,
Na kitu cha kushangaza kuhusu mwanamke ni
you know, it's very much funny you come into my house and tell me I serve you food.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nitengenezee kitu nikule kwanza.
And from the back of my mind, I was
Na unajua kitu ambaye imebakia ni ya watu wawili tu.
but I said that woman never minded. God be praised and God be glorified, because the woman never think twice. What she did, she offered the meal to the man of God.
Mwanamke huyu hakufikiria mara mbili, alipeana chakula kwa huyu mtumishi wa Mungu.
Amen. See, glory be to God.
Amen.
We are told,
Shangaza napata kutokana na ujumbe huu.
as the man of God kept on staying in his house,
Na wakati mtumishi wa Mungu aliendelea kuishi katika hii
the boy fell sick.
huyu kulikuwa na mwana hapa aligonjeka.
The boy fell sick to the extent whereby he died.
Kuna kijana alikuwa pale aligonjeka hadi akafa.
Until the woman started resigning God.
Hadi huyo mwanamke akaanza kumlaani Mungu.
He went to a point whereby he told the man of God,
Akaenda hadi kiwango ya kumwambia mtumishi wa Mungu,
did you come here to remind God of my sins?
ulikuja hapa?
Did you come here to remind God of my sins?
Ulikuja hapa kukumbusha Mungu kuhusu dhambi zangu?
That's why my son had died.
Hiyo ndio sababu mwana wangu amekufa.
What happened?
Na nini ilifanyika?
Elijah felt pity as a man of God.
Ha?
Elijah felt pity as a man of God.
Elijah alishikwa na huruma kama mtumishi wa Mungu.
He took the son.
Alichukua huyo mwana akaenda katika jumba la juu, akamshukuru Mungu na akaombea afya huyo mtoto.
He went upstairs, gave thanks to God, and prayed for the child's health. The Lord we are serving is mighty.
Mungu ambaye tunamtumikia ni mkuu.
The Lord we are serving is merciful.
Mungu ambaye tunamtumikia ni mwenye huruma.
The Lord we are serving can restore.
Ni Mungu ambaye anarejesha.
What we are told from the Bible is that this boy, after he had given thanks to God, the boy came back to life again.
Kile ambacho tunaambiwa ni kwamba baada ya Elijah kushukuru Mungu na akiomba kwa sababu ya huyu kijana, huyu kijana alirudi kuwa hai tena.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
We are told Elijah took the boy,
Tunaambiwa kwamba Elijah alichukua huyu kijana akamweka kifuani mwake na akamshukuru kwa sababu ya maisha ambayo amempa,
led the boy by his chest, and thanked God for the life that has given the boy. And as a result, the boy came back to life and was taken back to the mother, to the woman.
na matokeo ikawa ni kijana akapokea uhai na akamrejesha kwa mama yake. Nataka kuamini
God we are serving is merciful,
Mungu ambaye tunamtumikia ni mwenye huruma na anajua dhambi zetu zote.
and He knows all our iniquities. Anything we are doing, God knows.
Kila kitu ambacho tunafanya Mungu anajua,
And all our undergoings, God is seeing.
na kile ambacho tunapitia anaona.
We may be at the darkest part of our life,
Tunaweza kuwa katika sehemu ya ugiza ya uzito ndani,
but salvation can come to any point at any time.
lakini ukombozi unakuja kwa wakati wowote.
The thing here is to believe in God and trust in Him.
Kitu ambacho kiko hapa ni kumwamini na kuamini Mungu.
If you believe in God,
Kama unaamini Mungu, na nataka kuamini kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
I want to believe nothing is hard. I'm one person who believes it's a night and I said in myself that tomorrow I'm going to church.
Na mimi ni mmoja wa watu ambao waliamini na nikasema kesho naenda kanisani. Na changamoto hawajui ama waende kwa Mungu Mungu ama waende kwa Mungu wa Baali.
So Elijah had to bring a contest.
Na kwa hivyo Elijah ilibidi alete mashindano.
He summoned all the Israelites who are believing in God.
Akaita Waisraeli wote ambao walikuwa wanamwamini Mungu wa kweli.
And he told Ahab, go bring all your prophets, bring all your followers.
Na akaambia Ahabu, nenda ukalete manabii wako na ulete wafuasi wako, tukutane mlima Karmeli, na utuletee ndume wawili.
We meet at Mount Carmel. And you bring us two bulls. Ndume wawili. You are going to make sacrifice to our gods.
Tunataka kutoa dhabihu kwa Mungu wetu.
And you are going to make these things burn without fire.
Tunaenda kufanya hizi vitu ziungue bila moto.
We want to see which God will send fire to consume these things,
Tunaenda kuangalia ni Mungu mgani anaenda kutuma moto,
so that we can see which God is supposed to be worshipped.
na tuone ni Mungu mgani anahitajika kuabudiwa.
Are we for God, the real God, or for God, the Baal God?
Sisi ni wa Mungu, Mungu wa kweli, ama tuko na Mungu, Mungu Baali?
We are told these people summoned at Mount Carmel.
Tunaambiwa watu walikutana mlima Karmeli,
And they told these people, because you are many,
na akaambiwa kwa sababu mko wengi,
you are the people to perform your first sacrifice.
nyinyi mtaenda kufanya, mtatoa kafara wa kwanza.
Take your bull, build your altars whatever you want to build,
Chukueni ndume wenu, weka kwa madhabahu, jengeni madhabahu yenu, mweke kwa madhabahu yenu.
cut this bull to pieces,
Kata hii ndume kwa sehemu ndogo ndogo.
place it over the altar that you know is yours, place it over the altar.
Wekelea kwa madhabahu ambayo mnajua ni yenu.
Then call your God.
Itie Mungu, alafu muite Mungu wenu.
Call your God, send fire from heaven.
Ita Mungu wenu atume moto kutoka mbinguni.
So that if he's a real God,
Kama kweli ni Mungu wa kweli, atawachilia moto kutoka juu ichome hii.
he can send fire from heaven to burn this thing. And the contest began.
Na mashindano, pokea changamoto na urudi kwa Mungu wako.
We have got only one God who loved us from the beginning.
Tuna Mungu mmoja ambaye alitupenda tangu mwanzo, ambaye alitupea mwana wake Pekee, ili tunapomwamini na tunapomwamini Mungu wetu, maisha yetu ya baadaye imehakikishwa.
That he gave us his only Son. That We believe in Him. And once we believe in our God, eternal life is guaranteed. Amen.
Amen.
We are told after this contest,
Tunaambiwa baada ya ujumbe mambo haya,
all the Israelites went down to their knees and worshipped God.
Waisraeli wote walipiga magoti wakamwabudu Mungu,
And all the Baal prophets were detained and hung.
na wafalme, manabii wote wa Baali walishikwa na wakanyongwa.
And we are told at the end of that thing, it was at the end of 3 years, God sent rain. Amen.
Na tunaambiwa baada ya vitu hivi vyote, baada ya miaka 3 Mungu aliwachilia mvua
And Israel again, again became fertile.
na Israeli kukawa mahali pana rutuba
And things came back to life.
na vitu zikawa hai tena.
From today, my brethren,
Kuanzia leo wapendwa,
just know the God you are worshiping.
jua Mungu naye mwabudu ni Mungu wa kweli kabisa.
Na mwabudu kwa kweli. Umwabudu kwa kweli. Turn to your God.
Mgeukie Mungu.
You know where you're going astray.
Unajua mahali umeenda kombo, mimi sikujui, lakini unajijua.
I may not know you, but you know yourself. I may not know what you worship.
Mimi sijui unaabudu nini.
Coming to church may not mean that you are worshiping God.
Kukuja kanisani haimaanishi unamwabudu Mungu.
Just challenge yourself.
Jichanga moto na ujue mahali unahitajika.
Know where you belong. You are a child of God, and you're not here by chance.
Wewe ni mwana wa Mungu na uko hapa tu kwa ajali, uko hapa kimakusudi.
You are here with a purpose. God chose and brought you here with a purpose.
Mungu alikuchagua na akakuleta hapa kwa kusudi.
If you are serving God, serve God diligently.
Kama unamtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, kwa sababu huwezi tumikia mabwana wawili.
Because you cannot serve two masters at a go. Basically, one will fall down, the other one